Shamba la miti Mbizi ni moja kati ya mashamba 24 ambayo yanasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na shamba hili lilianzishwa mwaka 2013-14 kwa kuanza yale maandalizi ya awali ya kuanzisha shamba, lakini upandaji wa miti ulianza mwaka 2014 2015. Sasa shamba hili lilianzishwa kwa malengo mahususi yafuatayo. Moja ya malengo ya kuanzishwa shamba hili ni kurejesha uoto asili kwenye yale maeneo ambayo yaliharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu. Lakini pili ni kuhifadhi ardhi, kwa maana kuzuia mmomonyoko wa ardhi pamoja na kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji. Ndani ya hifadhi hii ya Mbizi kuna vyanzo vingi vya maji ambavyo vyanzo hivyo ndio kwa sehemu kubwa vinatumika na wakazi wa manispaa ya Sumbawanga pamoja na vitongoji vyake.
Giboni Nzoa, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Sumbawanga. Yaani kwa kifupi tunaita SUWASA, ambayo inahudumia kata 19 zilizopo katika manispaa ya Sumbawanga. Katika utoaji wa huduma ya maji safi na salama, tuna vyanzo vikuu vya aina mbili. Moja ni visima, lakini vile vile tuna vijito sita ambavyo katika hivyo sita, vitano vinapatikana katika msitu wetu wa TFS Mbizi. Kwanza nianze sana kwa kuwashukuru sana wenzetu wa TFS Mbizi. Toka hawa wenzetu wa TFS msitu wetu wa Mbizi katika manispaa yetu ya Sumbawanga wametusaidia sana kuboresha huduma maji safi katika manispaa ya Sumbawanga. Nasema hivi kwa maana gani? Kwanza, miaka ya nyuma kabla wenzetu wa TFS msitu wa Mbizi hawajaingia katika msitu ule, katika kipindi cha kiangazi maji yalikuwa yanakatika kabisa, maji yanakauka. Kwa mji wetu wa manispaa ya Sumbawanga ulikuwa inakuwa na mgao mkali mkubwa sana kwa sababu vyanzo vile vimekauka na miundombinu ya maji yetu katika manispaa yetu ya Sumbawanga inategemea sana na maji ya kule. Kwa baada ya wenzetu TFS msitu wa Mbizi kuingia katika mto ule, vijito ukiangalia ile intake yetu ya Mwambazi phase 1, Mwambazi phase 2, ukienda intake yetu ya Muva maji yanatiririka. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi chote cha mwaka.
Lakini pia tuna shughuli mbalimbali za ulinzi wa msitu dhidi ya uvamizi kwa maana ya shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi. Tunafanya patrol, tunafanya shughuli za kuhakikisha kwamba mipaka ya hifadhi iko bayana, inafahamika na inawekewa alama za kudumu ili iweze kutambulika kwa urahisi. Mchango wa hili shamba kwenye maendeleo ya jamii, hususan sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya. Mfano, katika mwaka wa fedha uliopita 2022/23 shamba lilitenga fedha kiasi cha shilingi milioni 20 ambazo tulichangia umaliziaji wa zahanati katika kijiji cha Mponda, ambapo zahanati hiyo kwa sasa hivi imeshakamilika, imeshazinduliwa na inaendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Leo naomba kuongelea suala la mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mbizi kwa namna anavyotoa ushirikiano. Mwaka wa 2022/23 ameweza kutoa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati mtaa wa Mponda. Kama mnavyoona jengo letu hapa linapendeza. Ameweza kutoa vifaa mbalimbali kwenye zahanati hii vyenye thamani ya shilingi milioni 20 ambavyo ni grili za madirisha, simenti, gypsum board na vifaa mbalimbali. Hivyo basi mhifadhi huyu ameweza kutoa vifaa mbalimbali ndani ya kata, lakini si kata ya Majengo tu, na kata nyingine mbalimbali anatoa vifaa kwa ajili ya ujenzi na kusapoti serikali kwa ujumla. Faida ya msitu wa Mbizi ni nyingi. Kwanza kabisa, kabla ya msitu huu kuja kuanzishwa manispaa ya Sumbawanga, msitu huu ulikuwa unaharibiwa sana na wananchi. Lakini baada ya mhifadhi mkuu kupata jukumu la kuweza kuweka msitu huu ndani ya manispaa ya Sumbawanga, faida zimekuwa nyingi sana za msitu huu. Kwanza kabisa, wananchi wanalima ndani ya msitu, lakini pia Kuni kwa faida ya wananchi, lakini pia maji. Tumekuwa na vyanzo vya maji ndani ya msitu huu, imesaidia sana. SUWASA, RUWASA wote wanategemea maji kutoka msitu wa Mbizi.
Shamba pia ni chanzo cha ajira kwa jamii tunayopakana nayo, ambapo kwa wastani kwa mwaka mmoja shamba linachangia ajira ya wananchi 250 mpaka 300 ambao wananchi hao wanatoka katika vijiji ambavyo tunapakana nao. Unaweza ukaona kupitia ajira hizi wananchi wameweza kujikimu kimaisha, wananchi wameweza kupeleka watoto shule, wananchi wameweza kuboresha makazi pamoja na maeneo mbalimbali ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Lakini pia wananchi wananufaika na kilimo mseto. Kwenye yale maeneo ambayo tunaotesha miti, tunawaruhusu wananchi wanaoishi vijiji vya jirani kwa kuwapatia maeneo hayo, kuwapatia kibali maalum ili waweze kulima mazao ya chakula ya muda mfupi kwa ajili ya kuongeza kipato katika familia, lakini pia usalama wa chakula katika kaya. Kwa wastani tunao wananchi zaidi ya 1000 ambao tumewapatia viunga vya kulima mazao ya chakula ndani ya shamba.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa mhifadhi mkuu Mbizi Forest kwa kuwa ameweza kutusaidia vitu vingi katika kijiji chetu cha Mponda. Vitu alivyotusaidia, ametusaidia michango mingi katika ujenzi wa zahanati na pia amewasaidia wananchi wengi kutoa nafasi mbalimbali. Kuna kazi mbalimbali zipo katika msitu wa Mbizi. Wananchi wamekuwa wakipata ajira mbalimbali kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao. Mashamba amekuwa akiwakatia baadhi ya wananchi kwa ajili ya kulima, kujiongezea kipato.
Kiukweli mimi nimeanza kazi mwaka 2013. Utaona ni muda mrefu sana mpaka saa hizi nipo hapa, nikaribia takribani miaka 9 hivi. Kiukweli shamba la miti Mbizi naweza nikasema ni mkombozi wa maisha yetu sisi wana Sumbawanga, hasa sisi tunaozunguka shamba la miti Mbizi. Mimi nimekuja hapa huo mwaka 2013 baada ya kumaliza form 4 tu nikawa sina cha kufanya. Nimekuja kuomba hapa nikakubaliwa, nikapewa kazi na tukaendelea kujumuika pamoja. Kiukweli wakati nakuja hapa sikuwa na chochote. Sikuwa na chochote kwa maana kwamba tumetoka kwenye familia ambazo kipato chake ni kidogo. Lakini muda wote tuliokuwa hapa kiukweli tumefuata mafanikio makubwa sana. Mimi nimeoa nikiwa humu shamba la miti Mbizi na ni kwa msaada wa shamba hili. Lakini sikuwa na kitu chochote. Saa hizi nina nyumba na leo hii nasomesha watoto kupitia shamba hili hili la miti Mbizi. Ama hakika shamba hili ni msaada mkubwa sana kwa maisha yangu mimi binafsi. Lakini si mimi tu, nyuma ya pazia huko kuna vijana wengi ambao nimeshuhudia mwenyewe na tumekuwa tukipambana pamoja nao na mafanikio yao pia yameonekana wazi wazi kwa sababu tupo nao muda wote. Ama hakika mimi niseme tu ni jitihada kubwa sana la mhifadhi mkuu pamoja na uongozi mzima wa shamba la miti Mbizi.
Kwa hiyo katika hii bustani ni mambo mengi sana ambayo yamenisaidia. Kwanza kwa chakula kwa watoto, naona ada ya wanafunzi shuleni, nguo, mtoto ameishiwa nguo za shule, daftari, ni hii bustani napeleka shuleni. Vile vile naweza nikawa na mwenzangu labda amekwama hela hata kodi ya nyumba, nikachukua mimi kodi ya nyumba nikalipa kwa sababu inanisaidia. Alafu vile vile na kitu kingine tena nimepata na mashamba, tuna mashamba huko, tumepewa mashamba. Na maana mtu unalima mashamba, unavuna mazao na unaweka ndani. Kazi inaendelea, sisi tunaendelea kunani. Kazi inaendelea nyumbani, chakula kipo. Labda ukose mboga, lakini mboga huwezi ukakosa sababu unafanya kazi huku. Tunapewa posho, tunapewa mshahara na tunakizi mahitaji yetu. Kwa hiyo kufikia mpaka saa hizi, kwa kweli mimi namshukuru Mungu nilipo hapa. Mungu, bustani hii imenilea. Mimi ninachoongea hapa nasema kazi iendelee.